Jambo wandugu wapenzi, Yoane 2:24 na 25 inasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwani yeye alijua wote, na kwa sababu hakuhitaji mtu hata mmoja kushuhudia habari za mtu, kwa sababu yeye mwenyewe alijua yaliyo ndani ya watu. Walisema waliamini, lakini hakuwaamini wao. Walidanganywa na kufikiri kwamba wangeweza kupata njia yao kwenda mbinguni kwa juhudi zao wenyewe. Bwana Yesu anajua kila kitu juu yetu. Anajua mawazo yetu, maneno yetu, njia zetu, makusudi na mipango yetu, kiburi chetu na tamaa zetu. Anajua mioyo yetu. Yeremia 17 inasema kwamba ni mudanganyifu kuliko yote. Anakujua wewe zaidi kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Sasa mawazo. Kumbuka, yule anayekujua zaidi anakupenda zaidi. Alikuumba kwa ajili ya utukufu wake na ana mpango bora sana kwa maisha yako. Mpango ule unaanza na hatua ya kwanza ya imani. Kubali dhambi zako na hitaji lako kwa Mwokozi. Weka imani yako katika Bwana Yesu Kristo ambaye alikufa ili kulipia dhambi zetu. Yeye ni Mwokozi wa wenye dhambi na atakuokoa. Amina.